Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Fa ya ayyuha almuslimun, ahibati fillah, ma zilna fi kitabina Masail aljahiliya wa fi masail jadida. واليوم إن شاء الله تعالى سنبدأ من المسألة الثانية عشر بعد المئة، لا 11 بعد المئة، أليس كذلك؟ Tutaanza na masala ya 11 baada ya 100, yani 111. Tukiendelea na darasa letu hili la Masail Jahiliya. Masala ya 111 inasema al-imanu bijibti wat-taghut. Pia tutasoma masala ya 112, 113, 113. Kisha masala ya 114 tairuka hiyo ambayo inasema kitmanu alhaqi ma'a alilm. Hiyo tutaisoma kesho insha Allah taala. Kwa hiyo baada ya hapo tukiruka hiyo tutakuja kusoma masala al-khamisata ashara baada al-mi'a ambayo inasema qa'idatu dhalali wa hiya al-qawlu ala Allah bila ilm. Wazi? Na hapo ndipo tutakapoishia kwa leo. Tukianza na masala hii inayosema al-imanu bijibti wat-taghut, kuwa na imani ya kuamini ajibt wat-taghut. Ajibtu kama raaina fi darsina kitab at-tauhid, ma al-murad bijibt in kuntum tadhkurun? Nini maana ya ajibt? Kama nakumbuka tulisoma kwenye kitabu Tauhid, ma al-murad bijibt? As-sihr. Naam, tuliona kwamba ajibtu as-sihr, sawa? Naam. Wa-taghut, taghut anaingia kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radin, ni kila ambaye anaabudiwa kinyume na Allah hali ya kuwa yuko radhi na ibada hiyo. Hapo ataingia shetani, ataingia alkahin, alarrafa, waganga, mashaitani na vitu mfano wa hivyo, masanamu na mengineyo. Kwa hiyo katika jahilia ambao ni Mayahudi walikuwa wanaamini vitu hivi, pamoja na kwamba wao walikuwa wana kitabu chao ambacho kinawakataza, kitabu chao kinawakataza kuamini hivi vitu, ila Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaamini, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bijibti wattaghut, hivi huwaoni wale ambao wamepewa fungu la ilmu wanaamini uchawi, wanaamini mizimu, ibada za mizimu na masanamu na mashaitani. Sawa. Na sababu ya kuteremka hii aya ni kwamba hawa Mayahudi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina, walikubaliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuishi kwa amani, kuto kupigana vita, na kwamba akiingia mtu katika mji wa Madina anataka kuleta fujo, wao watashirikiana kumzuia. Sasa Mayahudi kama kawaida yao, wenyewe waga hawatimizi ahadi, hawatimizagi ahadi, ni watu wa khiana. Walivyoona Uislamu unazidi kuenea katika mji wa Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata nguvu katika mji huo Madina, yani Uislamu unazidi kuwa na nguvu. Sasa walichokifanya Mayahudi, walienda katika mji wa Maka. Wale viongozi wa Mayahudi wakubwa walienda katika mji wa Maka, wakaongea na wakubwa wa Maka, wakawataka wawasaidie nguvu ya jeshi, wakapambane na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika mwendelezo wa kutaka kulifikia jambo lao, yalijiri mazungumzo baina yao na hawa Makuraishi. Hawa Makuraishi wakawa wamewauliza swali. Allah aliwapa ilham ya kuwauliza hawa Mayahudi waliowafuata katika mji wa Maka kuwataka msaada wa kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauliza swali, waqalu lahum, wakawauliza wakawaambia, antum ahlul kitab, nyie ni watu wa kitabu, mnajua mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza ndani ya vitabu vyenu. Fa aina ala alhaq, ni nani ambaye yupo kwenye haki? Muhammad sallallahu alaihi wasallam am nahnu? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ni sisi Makuraishi, sisi washirikina? Ni nani kati ya hawa Makuraishi wao na Muhammad, nani yupo katika haki? Yani wanauliza kwa mujibu wa vitabu vyenu. Sawa? Haya, sikia sasa jibu hilo. Qalu, wakasema wa Mayahudi wauliza kuwajibu mushrikin hawa wa Makuraishi, madha antum alayhi, kwani nyinyi mpo katika dini gani? Au dini yenu inaendaje endaje? Tamaduni zenu zikoje? Hem, tuelezeni. Qalu, wakasema nahnu nukrimu dhaif, sisi bana tunakirimu, tuna mgeni tunamkirimu, tamaduni zetu au dini zetu au mienendo yetu sisi ni kukirimu wageni. Wa nasilu al-arham, na tunaunga udugu. Wa nasqi al-hajij, na tunawahudumia mahujaji kwa kuwapa vinywaji. Wakadha wakadha wakadha, na zaidi hapo. Wa amma Muhammadun fa innahu sabba alihatana, ama yeye Muhammad yeye alikuwa anatukana waungu wetu. Wa aba dinana, na anaitia aibu dini yetu. Wa khalafa dina ajdadihi, na amekhalifu dini ya baba zake, mababu wake, au dini ya wazee wake. Waqata'a arhamana, akawa amekata udugu wetu, yani ametuvunjisha udugu huyu Muhammad. Wa faqalu lahum, Mayahudi wakawaambia kuwajibu sasa, baada ya kuwa wamewaelezea hali ilivyo, Mayahudi wakawajibu wakasema, antum ala alhaq, antum ala alhaq, kwamba nyinyi mpo kwenye haki, nyinyi mpo kwenye haki. Wa Muhammadun ala batilin, na Muhammad yupo kwenye batili. Wa hum ya'lamuna anna Muhammadan ala haq, wakasema hivyo hali ya kuwa wanajua kabisa kwamba Muhammad yupo kwenye haki. Wa huwa rasulullahi, naye ni mtume wa Allah. Wa anna haula abadatul asnam, na ama hawa makuraishi ni wenye kuabudia masanamu, wa authan, na kuabudia mizimu. Faqala Allahu fihim, Allah akawazungumza ndani ya Qur'ani hawa Mayahudi akasema, ndiyo hiyo aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bijibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Waoni wale ambao wamepewa ilmu katika kitabu, wanaamini uchawi, wanamwamini shetani na mfano wake, na kuamini masanamu. Wayaquluna lilladhina kafaru haulai ahda, na wanawasema, wanawaambia wale waliokufuru kwamba hao ndio wameongoka zaidi, min alladhina amanu sabila, kuliko wale walioamini, kwamba walio makafiri ndio njia yao imeongozeka zaidi kuliko Waislamu. Kwa hiyo hawa ni Mayahudi ambao wamepewa elimu ya kitabu, wanasema maneno haya. Walahadhu kaifa anna Allah qal, zingatia ni namna gani Allah amesema yu'minuna bijibti wattaghut. Ni kwa nini Allah akasema hivyo? Ma anna al-amra muwafaqatu fi dhahir faqat, pamoja na kwamba jambo lilivyo hawa wamewakubalia tu katika dhahir ili wapate nini? Msaada wao, lakini sio katika batin. Lakini pamoja na hivyo, yani sio kama ndio itikadi yao, lakini pamoja na hivyo wasammahu imanan, Allah akaita ile jambo ni kuamini. Fadalla ala anna muwafaqatan lilkuffari ala ma hum alayhi, hili likafahamisha ya kwamba kuwafikiana na makafiri katika yale mambo ya dini yao, min ghairi ikrahin, bila ya kulazimishwa, kutenzwa nguvu, imanun bima hum alayhi, hii ni kuyaamini yale ambayo wao wanayo. Walau lam ya'taqid qalbuhu, hata kama moyo wa huyu mtu anayewafikiana nao haujaitikadia hivyo. Wa hunaka unasun al'an yaqulun, wapo watu sasa wanasema inna al-insana la yakfur walau qala al-kufru hatta ya'taqidahu biqalbi, kwamba mtu hawezi kukufuru hata kama atazungumza ukafiri mpaka awe na anauitikadia kwa moyo wake. Falau qala kalama al-kufri min ghairi ikrahin, yani lau kama mtu atasema ikiwa mtu atasema maneno ya ukafiri bila kulazimishwa, wafaala af'ala al-kufri, na akafanya vitendo vya ukafiri, wasabba Allah wa rasulahu, akamtukana Allah na mtume wake, wafaala ma faala, akafanya aliyoyafanya, Fa innahu la yukaffaru inda haula, huyu hakufurishwi kwa hawa, hata yu'lama ma fi qalbihi, mpaka yafahamike yaliyomo ndani ya moyo wake. Wa hadha madhhabu ghulati almurji'ah, na hii ni madhhabu ya murji'a ambao wamechupa mipaka. As'alullah al-afiyata wassalama. Fallahu wasafa haulai biannahum yu'minuna bijibti wat-taghut. Subhanahu wa ta'ala amewasifu hawa Mayahudi kwamba wanaamini uchawi, wanaamini mashetani, wanaamini mizimu na masanamu. Ma anna ma hasala minhum huwa muwafaqatu fi dhahir, pamoja na kwamba kilichopatikana kwao ni kule kuwafikiana kwa kuwa wafiq katika sura ya wazi tu. Wahum fi qulubihim ya'taqiduna annahum khati'un, na wao katika nyoyo zao wanaitakidi ya kwamba hawa mushrikun, hawa makuraishi wamekosea, kwenye mioyo yao wanaitakidi hivyo. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala alhaq, na kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yake yupo katika haki. Lakini pamoja na hivyo, hamalahumul kibru walhasadu, kimewabeba kiburi na husda, wa adawati rasul, na uadui kwa mtume, an yuwafiquhum, kuweza kuwafikiana nao fi dhahir, katika dhahir. Wakaffarahum Allah bidhalik, Allah akawakufurisha kwa hicho kitendo. Wa hadhihi daqiqatun adhima, haya ni masala ya ndani tena sana, min masail takfir, katika mambo ambayo yanakufurisha. Wa fiha, na katika masala haya, raddun ala man yaqul, kuna radi kwa anayesema la yakfuru linsanu mahma qala, hakufuru mtu vyovyote vile atakavyosema, wa mahma faala, na vyovyote vile atakavyofanya, wa mahma ata min alkufur, na yoyote yale atakayoleta katika ukafiri, walau sabba Allah wa rasulahu, hata kama atamtukana Allah na mtume wake, hatta yu'lama annahu fi qalbihi yuwafiqu ala hadha shay, mpaka kufahamike kwamba kwenye moyo wake anawafikiana na hichi kitu. Hai, hapa ni radi kwa wanaosema hivi. Nasal Allah al-afiyata min hadha ad-dalal. Kwa hiyo haya kwa maneno ya Sheikh Fawzan hafidhahullah ta'ala katika kitabu chake cha Sharh Masail Jahiliya, na tumeangalia hiyo masala ya 111. Na sasa hivi tunaingia katika masala ya 112 ambayo inasema tafdhilu dini almushrikina ala dini almuslimin. Katika masaili ya jahiliya, mambo ya kijahilia ambayo watu walikuwa nayo kabla ya Uislamu ni kuifadhilisha tafdhilu, kuifadhilisha dini almushrikina, dini ya washirikina, ala dini almuslimin, juu ya dini ya Waislamu. Wazi ya shabab, aiqidh dhaka arrajul alladhi yanas, qul lahu la tanas, qul lahu la tanas, la tanas, yani tahammal, ماشي، tahammal, tahammal, vumilia, sawa, vumilia, pambana, usikubali usingizi kuchukue. Nasal Allah salamata wal afia. Hii masala ya 112 nayo nitaangalia maneno ya Sheikh Fawzan akielezea kwa uchache sana, na hii masala tayari tumegusia katika ile masala ya juu yake, nayo katika ile aya ambayo tumeisoma, Aya ambayo ipo katika Sura An-Nisa aya 51. Mwishoni aya hii inasema wayaquluna lilladhina kafaru, wanawaambia wale waliokufuru, haulai ahda min alladhina amanu sabila, kwamba hawa wameongozeka zaidi kuliko Waislamu wale waliompata Mtume. Hawa njia yao iko safi. Elewa vizuri. Maneno kama haya wapo Waislamu wanayasema katika zama hizi. Tutasema hapa, tutataja. Sawa? Mmoja katika hawa watu ni hii masa ishatangulia kwa mbele, nadhani tuliwagusia hawa watu. Mmoja katika hawa watu ni yule aliyekuwa sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye alikuwa anaitwa nani? Alhaji Musa, Alhadi Musa. Huyo Alhadi Musa huyo alishawahi kuingia kanisani, sawa, alafu akawasifu wale mapadri sijui wale sijui maaskofu, kawasifu sana, akasema nyinyi bana mnatuzidi, na kitu mnatuzidi kwenye dini yetu, nyinyi mnaheshimika sana, waumini wenu wanawaheshimu, na maneno kama hayo, sawa. Maneno ya kuonyesha kwamba wao njia yao, yani mwenendo wao ni bora kuliko sisi Waislamu, kwamba wamewafadhilisha katika jambo fulani ambalo wanalo, ima katika nini, katika heshima au katika vitu vingine. Na haya maneno utayaona pia katika baadhi ya watu wanaokusanya sadaka msikitini. Haya masala ya hatari tunayafanya sisi katika maisha yetu ya kawaida, hatujui kama ni masaili jahilia. Sawa, utasikia Muislamu anachangisha michango afu anawaambia Waislamu wenzake pale msikitini kwamba tunazidiwa na Wakristo kanisani, wale unakuta inachangwa milioni si milioni 2 milioni 3, si unakuta padre ana shilingi ngapi, sijui kitu gani. Sasa hivi utalinganishaje kati ya haki na batili? Inafaa kweli kulinganisha? Hivi wale hapo kwenye haki, wale hapo kwenye batili. Sasa wewe utalinganishaje wao na sisi? Wale hapo kwenye batili wanasaidiana kukudidimizeni nyinyi ambao mpo kwenye haki. Sawa? Wale wanasaidiana. Ukitaka kushawishi watu watoe sadaka, soma aya za Qur'ani, zipo nyingi au hazipo? Zipo nyingi sana, zinatosha. Haina haja ya kuwafanya wale Wakristo kuwapa sifa sifa waonekane kwamba kuna namna fulani wanatuzidi katika uendeaji wa ibada. Haifai, haifai kabisa. Hakuna zuri kwao hata moja. Wale ni maadui wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Utawapaje sifa? Haifai kwa namna moja ama nyingine, haifai kuwasifu kwa mambo yao ya ibada kwamba wanawazidi Waislamu katika jambo fulani. Hivi uone kama ukilisema hilo na wao wakiwepo, unakuwa umefanyaje? Umewahamasisha. Tena bahati mbaya sasa hivi mambo yanasemwa mtandaoni tu, yani watu wanasikia. Hadha la yajuz. Fahimtum? La yajuz. Masahaba hawapo jamani, wa kuwatolea mifano hawapo masahaba. Kuna faida gani ya sisi Allah kututangulizia masahaba kabla ya sisi kuja, ili tujifunze kupitia wao, si ndio? Ndio maana ya kutanguliwa, yani ukubwa, kupata mtu mkubwa ambaye amekutangulia, maana utajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo yule ndiye anayetolewa mfano fulani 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 hivyo. Toa Abu Bakar Siddiq alitoa mali zote, Mtolee Umar aliyetoa nusu ya mali, mtolee Uthman bin Affan ambaye badala ya kufanya biashara akatoa kwa ajili ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawapo wa kutolea mifano, kuja kutolea mifano wa Kristo kwa lengo la kuhamasisha watu watoe. La yambagi hadha, wao wanachukia kweli kweli. Allah anasema lan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuridhieni Mayahudi wala Manasara, hawatakuridhieni hata muwafanyie nini, hata muwafanyeje, hawatakuridhieni mpaka mpate mila yao. Yani nyinyi mwe Mayahudi na mwe Manasara kama wao, hapo sawa. Lakini hata ukijifanya sijui bana tusherekee pamoja bana, najua sisi Christmas sijui pia na zawadi una, lakini bado unasema wewe ni Muislamu, hawezi kuelewa bado, mpaka uwe nani? Mnasara kama wao, uwe mnasara kama wao. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari. Sheikh Al-Fawzan rahimahullah hafidhahullah ta'ala anasema kama hasala min al-yahudi mimma jaa fi dhikrihi fi al-mas'alati as-sabiqa, kama tulivyosema mwanzo, kama ilivyotokea kwa Mayahudi katika yale ambayo tumetangulia kuyasema kwenye masala yotangulia. Wa hadha yatanawalu kulla man faddala dina al-kufri ala dini al-muslimin, na swala hili pia linamfikia kila ambaye anafadhilisha dini ya ukafiri juu ya dini ya Uislamu, au sawa bainahuma, au akaweka sawa. Wa min alladhina yuhawiluna at-taqriba baina al-adyan ath-thalatha, na wapo baadhi ya watu wanajaribu kufanya ukaribu kati ya dini ngapi? Tatu, al-Yahudiyya wan-Nasraniyya wal-Islam. Uyahudi, Unasara na Uislamu, wanataka waweke usawa. Kuna kitu fulani kinaitwa dini mseto, tunakijua eh? Hiyo dini mseto ina maana kwamba dini zote zinakuwa sawa, wote mnamwabudu Mungu, hamna shida, tembeleana, mnafanyiana hivi Yaani kunakuwa alwara walbara hakuna ile, amna, haipo hiyo. Unamsupport kwenye ibada zake na yeye anasupport nini? Ibada zake, anakusifu na wewe unamsifu. Wayaqulun, na wanasema kulluha adyanu samawiya, hizi zote ni dini za mbinguni bana. Yajibu taakhi baina ashabiha wataawun fima bainahum, in lazima kuungana baina ya hawa watu wenye dini hizi na kusaidiana baina yao. Kuna watu wana maneno hayo. Haya maneno jamani, mtayakuta kwa wasanii. Wasanii, si mnajua wasanii? Wasanii Waislamu wanazungumza maneno kama haya. Kuna msanii mmoja shai kusema kwamba yeye anaona dini ya Uislamu, anaona dini zote ziko sawa, wote wanamwabudu Mungu mmoja, anaona hivyo. Sawa eh? Kaweka nini? Usawa. Haya ni maneno ya ukafiri. Ni maneno ya nini? Ya ukafiri kabisa. Bali mwingine akaenda kanisani kaombewa kwa jina la Yesu. Alipoambiwa akasema hakuna, yeye ni Muislamu anajitambua na hawezi kuzuiwa kuchagua kwenda kuombewa kanisani. Mbona alivyojibu kwamba yeye ni Muislamu, anajitambua kwamba yeye ni Muislamu. Kwa hiyo swala kwenda kanisani kuombewa haina maana kwamba yeye hajijui, anasema najijua kama mimi ni Muislamu. Na pamoja na hivyo hakuna anayeweza kunizuia kwenda kanisani kuombewa. Wa pili msanii mwingine, sallallahu salama wal afia. Wasanii hao ambao mnasema kwamba Ndio vioo vya jamii, ndio kioo chenyewe hicho ambacho wanataka watu wajitazame, waige. Sisi tunayemwiga ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wasanii. Wasanii wataigwa na waovu wenzao, sawa? Wasanii wataigwa na waovu wenzao, na wema wataigwa na wema wenzao. Kwa hili jambo lipo wazi. Naam, hii ilikuwa ni masala ya 12, 112, na tunaingia katika masala ya 113 ambayo inasema lubsul haqi bil batil, kuchanganya haki na batil. Nitasoma maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, anasema min aadati al-kuffar wa ahli al-jahiliyya min al-yahud, miongoni mwa desturi na mazoea ya makafiri na watu wasiokuwa Waislamu, min al-yahudi wan nasara, kama Mayahudi na Manasara, wa ghairihim, na wengineo, miongoni mwa tabia zao labsul haqi bil batil, ni kuichanganya haki na batili, wanachanganya changanya yani. Wal labsu huwa al khaltu, fahum yukhlituna al haqa wal batil, wanachanganya sehemu moja. Min ajli an yurawija al batil, wanafanya hivyo ili waweze kuieneza ile batili yao vizuri. Liannahu law kana al batilu wahdahu ma qabilahu ahad, kwa sababu ingekuwa ni batili peke yake tu basi wasinge, hakuna ambaye angekubali, hakuna ambaye angefanyaje, angekubali katika Waislamu. Lakini idha labisa bilhaq, lakini akichanganya na haki ndani yake, fa inna al-aghrara min almu'minin wa qasir an-nazar yakbalunahu, hakika wale wanaodanganyika kirahisi katika waumini na wale ambao wana ufinyu wa mtazamo, mtazamo wao ni mfupi, kutazama mambo hawachunguzi mambo kwa kina, yakbalunahu, wanakubali haraka sana. Wayaquluna, wanasema hadha fihi haq, kwamba hili jambo lina haki ndani yake. Fayakbalunahu kullahu, wanakubali yote. Amma law annahum qabilu alhaqa minhu faqat, ama lau kama wangekuwa wamekubali haki peke yake katika yale walioyasikia kwa wale watu, waraddu batil, na wakawa wameradi ile batili, kana hasanan, ingekuwa ni vizuri kufanya hivyo. Walakin idha qabiluhu kullahu fahadha huwa alkhata, lakini wakikubali batili yote na haki mchanganyiko, haya ndio makosa. Falwajib ala ahli an-nadhar wa ahli al-uqul salima, jambo la lazima kwa watu wenye utambuzi, wenye uwezo wa kuchunguza mambo, wa ahli al-uqul salima, na watu wenye akili ambazo zimesalimika, annahum la yaqbaluna al-ashya ala awahiniha, hawakubali mambo bila kuyatafakari, hawakubali mambo bila kuyatafakari, lazima watafakari ndio wanakubali. Sawa. Bal yumahisunaha, bali wanayachuja yale mambo, wanayachuja yale mambo, wayakhtabiruna, na wanayapima, fayaqbaluna ma kana fiha min haqq, wanakubali yale ambayo ndani yake kuna haki, wayarudduna ma kana fiha min batil, na wanakataa yale ambayo ndani yake kuna batili. Falkufaru qad yadhkuruna alhaqa la raghbata fil haqq, makafiri wanaweza wakaitamka haki, lakini sio kwamba wanaipenda ile haki. La wala mahabbata lahu, sio kwamba wanaitamani ile haki au wanaipenda. Wa innama yadhkurunahu min ajli tarwiji albatil bihi, Si vinginevyo wanataja hiyo haki kwa lengo la kutumia kuwa ndio mlango wa kueneza batili yao. Kwa sababu mtu akisha kusapoti kidogo kwenye jambo lako, unahisi kama vile ameungana na wewe yeye. Hapo hapo sasa kipindi ambapo unaona ameungana na wewe, anakuingizia uovu wake, inakuwa rahisi sana kumkubalia. Mfano wale maaskofu au wachungaji ambao unawakuta katika mitandao wanapinga baadhi ya mambo yao, kama vile askofu mmoja anayesema kwamba kuzikwa kwenye masanduku kama wanavyofanya Wakristo ni jambo ambalo halipo, sio dini. Uzikaji uliopo sahihi ni uzikaji wanaozika Waislamu. Askofu mmoja maarufu sana, si ndo Kakobe, Askofu Kakobe, Kanene, vitu kama hivyo, anasema hivyo, sawa eh? Hasa kuna Waislamu wengine hawajui kama hivyo ni vitimbi. Hajui mambo yanavyoenda. Wanamchukua yule, wanatoa ushahidi kwa watu, wanaonesha Waislamu nini tawao wameona haki. Kama wameona haki sangeifuata, sangesilimu. Mbona baadaye kwenye ukafiri wake? Au huyo huyo anasema hakuna utatu, hakuna Mungu Baba, hakuna si Mungu Mwana, si Mungu ni mmoja tu. Anazungumza sasa, mimi nimesoma Biblia na nimezungumza, nimesoma sana sana nini wapi na wapi, hili jambo halipo. Muislamu akisikia pale anafarijika. Lakini pamoja na hivyo, huyu mtu anakuwa Muislamu, sinabakia huko huko, maana anatumia ile haki kuitamka ile haki ili awavute wengine. Tunamsikia mwingine anasoma Qur'ani kwenye kanisani. Je, kuwasikia hao? Akizungumza anasoma Qur'ani ili ingine kama vile jamaa anafuatilia na dini yetu bana. Kumbe nataka wachote watu. Mwingine anasema najua mimi, usikie sasa vitimbi hivi. Anawaambia hivi wale wafuasi wa kanisani, anaambia hivi, mavazi ya wanawake wa Kiislamu ndio mavazi ya Yesu, ndio mavazi ya Yesu Maria, sawa, ndio mavazi ambayo yako sawa, na maneno mfano kama hayo ambaye inaonyesha kwamba yeye anawafikiana na mavazi wanayovaa wanawake wa Kiislamu, wale wanawake mule kanisani wale, sababu nyingi wanawake ndio wengi mule, wakashangilia. Afa akawaambia hii ni siri yenu, hii ni siri yenu. Siri gani sasa? Siri wakati tunarekodi tunarusha mtandaoni, sasa kuna siri hapo. Hivi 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 mnaelewa? Lakini kwa hiyo tusio tunadanganyika na haya mambo mpaka wawe Waislamu. Allah ameshasema hivi, lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kukuridhieni Mayahudi wala Manasara mpaka mfate mila zao. Hizi sisi, haya sio mambo ya kutuhadaa sisi kuona kwamba ameanza kukubali sasa hivi, naona haki bana, naona haki. Ni askofu huyo anasema wazi, anaambia wenzake. Kwa sisi Waislamu tukisikiliza tunaona kama vile kweli kweli ndio wanajua haki bana, wanajua bana. Kwa hiyo unajua huyu bana atakuwa anajua kweli bana. Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta unaingia naye sasa, kama ambavyo baadhi ya Waislamu wanaenda kwa mapadri na maaskofu kwenda kuombewa, kina Mamposa na mfano wao. Tumeona vizuri ndugu zangu.
Kwa hiyo haya mambo sisi hatutakiwi kushughulika nayo, tushughulike na dini yetu. Walwajib, jambo la lazima, atanabuhu lihadha al-amr, kuzindukana na jambo hili. Wa huwa tamyizu al-ashya, ni kupambanua mambo. Wa adamu tasarru fi qabuliha, msifanye haraka kuyakubali. Lima yadhharu fiha min bariqi al-haq, kutokamana na kile kinachodhihiri kwa wao katika ule mwanga wa haki. Ukakiona kile kikakuvutia, ukaamini na mengine. Hata tukhtabar wa tumahas, mpaka hayo mambo yao yapimwe na yachujwe. Wa yu'khadhu ma fiha min haqq, na yachukuliwe katika hayo yaliyokuwa ya haki. Wa yuraddu ma fiha min batil, na yarejeshwe katika hayo ya batili. Wa hadha inma ya'lamuhu ahlul ilm, na jambo hili si vinginevyo wanaolijua ni watu wenye ilmu. Wa ahlul basira, na watu wenye mtazamo wa mbali, wanaotazama mbali. Wa amma al-awam, ama watu ambao hawajishughulishi na masala mazima ya ilmu. Waljuhal, na watu wajinga hawajui kabisa. Wa qasiru nadhar, na watu wenye mtazamo finyu. Fayankhadi'una fi mithli hadhihi al-umur, wanahadaika katika mfano mambo kama haya. Watantali alayhim, haya mambo yanawahadai, yanawachota. Lakini alwajib, lakini iliyokuwa wajib alaihim, juu yao, ay yasalu ahla alilm, waulize watu wenye ilmu. Wayastashiru ahla an-nadhar, na watake ushauri kwa watu wenye kufanya utafiti, kabla kabuliha, kabla ya kukubali hayo maneno. Hatta yaslamu min at-tamwih, mpaka wasalimike kutokamana na ule upambaji wa mambo yao. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sisi Waislamu hatutakiwi kupaparuka, kukubali kubali tu. Lazima tuchunguze, alafu tuchukue kile ambacho ni sahihi na ambacho sio sahihi tunakiacha. Endelea katika masala inayofuata ambayo ni masala ipi? Naam, tumesema ni masala ya 114 tunaruka Tunaingia masala ya 115 ambayo inasema qa'idatu dhalali wa hiya alqawlu ala Allah bila ilm, kanuni ya upotofu, na kanuni hiyo ni kumsemea Allah bila ilmu. Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala anasema والقول قاعدة الضلال أي أصل ضلال العالم ومنشأه القول على الله بغير علم. Asili ya upotovu wa ulimwengu unauona, asili yake na chimbuko lake ni kumsingizia Allah, ni kumsingizia Allah, ni kusema kwamba Allah kasema, kumbe hajasema. Hiyo ndio asili ya upotovu wa ulimwengu. Walqawlu ala Allah bila ilmin a'zam min ash-shirk, na kumsingizia Allah pasina ilmu, kumsingizia Allah ni jambo hili, dhambi hili ni kubwa kuliko hata ushirikina. Walidhalika qala Allahu jalla wa ala, na kwa sababu hiyo amesema Allah tukufu mwenye nguvu tukufu, qul innama harrama rabbi alfawahish, sema si vinginevyo ameharamisha Mola wangu alfawahish, machafu, ay adhunub, madhambi, alkibaru allati tustafhashu wa tustaqbahu, madhambi makubwa ambayo yanakuzwa, mtu akiyafanya inaonekana amefanya jambo kubwa sana, lishanaatiha wa qubhiha, kutokana na ule uchafu wake Na ubaya wake. Wadhalika kazina, madhambi yao ni kama vile zinaa, walliwat wa nahwiha wa nahwihima, liwat na mfano wa hivyo viwili. Ma dhahara minha wa ma batan, ay alfawahish allati tataallaqu biharakat albadan, maovu makubwa ambayo yanafungamana na haraka na vitendo vya mwili, vya viungo vya mwili. Wallati tataallaqu biharakati alqulub, na maovu makubwa ambayo yanafungamana na vitendo vya moyo. Kalkibri walujub walriya walnifaq wa nahwi dhalik, kama vile kiburi na kujiona, riya kujionyesha, na unafiki na mfano wake. Hiyo ni wama batan, wama batan, madhambi makubwa yajificha ya ndani, hayo ndani ya mioyo. Walithma walbaghya, walithm ay aldhunub allati tu'thimu wa tujibu al'uqubata fi huquqi llah, madhambi ambayo yanampatisha mtu makosa ambayo yanampatisha mtu madhambi na yanamwajibisha mtu huyu kupata adhabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haki zake, kama vile kuacha swala, kutokufunga na mfano wake. Walbaghi ala nnas, walbaghi na kuchukua haki za watu, kuchupa mipaka juu ya watu, fi dimaihim, katika damu zao kawaua, amwalihim, na kuchukua mali zao, wa aradhihim, na kuwashushia heshima zao. Fadakhala fi hadha aldhunub almutaalliqatu bihaqqi llahi walmutaalliqatu bihaqqi alibad, katika hili yakaingia madhambi ambayo yanafungamana na haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki zinazofungamana na watu, inaingia yote hayo katika albaghi. Wa an tushriku billahi, na msimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma lam yunazzil bihi sultana, mambo ambayo hayana hoja juu yake, Allah hajateremsha hoja ya kumshirikisha, haipo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na msije mkamsemea Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo hamyajui. Fi asma'ihi wa sifatihi, kama jina yake na sifa zake, wa af'alihi wa shar'ihi, na vitendo vyake na sheria yake ya dini. Fakullu hadhihi qad haramahu Allah, yote haya Subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Wa naha al-ibad an ta'atiha, na akawazuia viumbe wasije wakayafanya, bima fiha min almafasid alkhassa wal amma, katika yale yanayopatikana katika ufisadi ulio maalum unamhusu mmoja mmoja na ufisadi unaoenea watu wote. Walima fiha min adh-dhulmi watajarri ala Allah, yanayopatikana ndani yake katika dhulma na kujitia ujasiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahwi dhalik. Faja'ala alqawla ala Allah fawqa ash-shirk billahi azza wa jalla, Allah kajalia kumsingizia yeye ni kukubwa kuliko kufanya shirki. Fala yajuzu li ahadin an yaqula ala Allah bighairi ilm, haifai kwa yoyote kumsemea Allah bila ilm. Ka an yaqula inna Allah harrama kadha, kama vile mtu aseme Allah ameharamisha kitu fulani, au inna Allah abaha kadha, au Allah amehalalisha jambo fulani, au inna Allah shar'a kadha, au Allah ameweka sheria fulani, wa huwa ghairu mashru', halikuwa jambo hilo sio katika jambo la sheria. Hadha qawlu ala Allah bighairi ilm, huku ni kumsemea Allah bila ilm, wal iyadhu billah. Au yufti wa huwa la ya'lam, au mtu akatoa hukumu ya jambo la dini hayakuwa yeye ilmu hana, bal yatakharras, bali anatunga tu.
Wa hadha khatirun jiddan, hii jambo la hatari sana. Wa hadha kadhibun ala Allah azza wa jalla, na huku ni kumkadhibishia Allah subhanahu wa ta'ala, kumsemeshea uongo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman adlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ah alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, hakuna aliyedhulumu zaidi nafsi yake kama yule ambaye anamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala au anakadhibisha haki pindi itakapomwijia. Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, hivi haikuwa jahannama ndio mafikio ya makafiri? Maana kufanya hivi ni ukafiri. Fala yajuzu alqawlu ala Allah bila ilm, haifai kumsemea Allah mambo bila pasipokuwa na ilmu. Warasul sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake, idha suila an shay'in, anapoulizwa kunako jambo fulani, lam yunazzal alayhi, jambo ambalo hajateremshiwa hukumu yake, yuajilu alijabata hatta yanzila alayhi au hatta yunazzala alayhi alwahyu min Allah azza wa jalla. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachelewesha jawabu mpaka Allah atakapokuja, atakapomshushia wahi wa masala hayo. Fakaifa bighairihi, sasa itakuwaje kwa mwingineo ambaye sio mtume? Walalimu yakhfa alayhi ashya'un kathira, mwanachuoni bado mambo mengi kwake yeye yamefichikana, hayajui. Bado kuna mambo mengi katika dini kwake yeye yamefichikana, hayajui. Fa idha lam yakun indaka wuduhun fi almas'ala, kama hauna upambanuzi wa wazi katika masala fulani ya dini, wa dalilun min alkitabi wa sunna, wala hauna dalili katika Qur'ani na sunna, faqul, basi sema la adri, sema sijui, sema sijui. Ukiulizwa sema sijui. Wala yanqusu hadha min amalik wa qadarik wa qadarik. Jambo hili ukisema la adri halipunguzi min ilmika, halipunguzi katika elimu yako chochote ulionayo, wala qadarik, wala cheo chako, wala uzito wako, wala nafasi yako kwenye jamii haipungui. Bali yazidu hadha min qadarik inda Allah subhanahu wa ta'ala, bali jambo hili linakuzidishia uzito na nafasi ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad suila al-Imam Malik rahimahullah, hakika Imam Malik aliulizwa, Allah mrehemu, an 40 mas'ala, kunako mas'ala 40, faajaba an ba'dhiha, akajibu baadhi ya mas'ala hayo. Waqala an akthariha, na akasema kwa mas'ala mengine mengi yaliyobakia, la adri, sijui. Qala lahu sail, yule aliyemuuliza akamwambia, ana ji'tuka min biladin ba'ida, mimi nimekuja kwako kutoka kwenye miji ya mbali. Watahammaltu safara, na nimevumilia mazito na tabu ya safari mpaka nimefika hapa kwa ajili ya kukuuliza haya maswali. Wataqulu la adri, alafu unasema haujui. Faqala lahu al-Imamu Malik, Imam Malik akamwambia, irkab rahilatak, panda kipando chako, wadhhab ila albaladi alladhi ji'ta minhu, na nenda kwenye huo mji uliotoka, waqul linnas, na uambie hao watu ulioacha huko, sa'altu Malikan, nimemuuliza Malik, waqala, akasema la adri.
Nenda kaambie hivyo. Sawa jamani, eh? Hapa tunajifunza, eh? Tunafanyaje? Jifunze. Usimsemee Allah uongo. Sema sijui. Basi. Hivi. Na hii ni radi. Kuna mtu mmoja niliulizwa kwa mtu mmoja niliulizwa masala fulani. Kuna mtu aliniuliza swali. Nikasema sijui. Sawa? Yule wa pembeni yangu akaniambia, ah Sheikh, hujui? Kama hujui wewe na Allah hajui. Sema Allahu a'lam. Allahu a'lam. Usiseme sijui, kwani wewe ukiwa hujui Allah hajui? Sema Allahu a'lam. Sasa haya maneno ni radi kwake. Haya tuliyosema ni radi kwake. Hivi mnaelewa vizuri? Sema sijui. Si ndio imekaa sawa hiyo? Iko wazi kabisa. Sasa kwani najua? Na mimi nikisema sijui hivi inakuwa inalazimu Allah naye kutokujua? Na mimi nilimuuliza hilo swali, hivi nikiwa sema sijui inalazimu kwamba naye Allah hajui? Sana nasallallahu salama wal afia. Hii nayo inaingia kusema mambo ambayo huyajui, yani kwa upande wake. Kwa sababu alinikazia kweli. Alinikazia kweli kweli. Sawa? Allahu musta'an. Asal muhimu. Wa hakadha ahlul ilm, hivi ndivyo walivyo wanachuoni, wa ahlul khashyati min Allah, na watu ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatta fi ta'lif, hata kama mtu anatunga kitabu, falinsanu la yuallifu wa huwa laysa indahu ahliya litalif, mtu hatakiwi kutunga kitabu pindi anapokuwa bado hajawa na uwezo wa kutunga vitabu. Falyataanna falaitana salimna min kathirin min almuallafat warrasail. Sheikh anasema lau falaitana, lau laiti tungesalimika kutokamana na vitabu vingi ambavyo vimetungwa na rasail nyingi ambazo zimeandikwa na watu, utakuta kuna uongo mule mwingi, sio? Naam. Walam tabqa lana illa alkutubu sahiha almuwafiqa lilkitabi wa sunna, tukawa hatujabakiwa isipokuwa na vitabu ambavyo ni sahihi ambavyo vinawafikiana na kitabu sunna. Sheikh anatamani hivyo, yani laitana, tamani hivyo, ingekuwa khairi kwa umma. Walmushkil anna hadhihi alkutub warrasail satabqa wa tudhallilu alajyala ba'dak. Tatizo ni kwamba hivi vitabu hivi ambavyo umeviandika ndani yake vina uongo, yani hata kama utatubia vile vitabu vitabakia, vitaendelea kupoteza watu wakati huo wewe haupo, wakati huo wewe haupo. Ndio maana kuna mambo mawili yana hatari sana katika zama hizi. Jambo la kwanza, kudanganya watu kama hivi, mfano bila kurekodi kama hivi, bila kurekodi video wala sauti, ukaingiza mtandaoni bila kufanya hivyo, yani ikawa ni darsa unaongea na wanafunzi wako, afu ukawa umekosea, ima kwa kukusudia au kwa bahati mbaya. Sawa, hiyo nafuu yake ni kubwa kuliko kama utakosea kitu ambacho kinaingizwa wapi? Kwenye nini? Kwenye mtandao. Yaani maana yake kile watakisikiliza wote wanaelewa ile lugha, si ndio? Maana umeeneza kwa watu wengi wengi. Na utaka kulijua hilo, wewe fuatilia katika mitandao darasa ambalo kama hapa unaona hapa waliohudhuria hapa sasa hivi, inawezekana tukiwatoa nyinyi wanafunzi tukazungumzia na waumini wa msikiti hapa, Watu kama 6 hivi 7, si ndio? Kwa waumini wa msikiti huu, sababu wanafunzi hawa tumewaleta, sawa eh? Lakini ukienda ukafuatilia mtandaoni utakuta idadi zaidi ya watu 300 na kuendelea, sawa eh? Ina maana kama katika darasa hilo kuna uongo umezungumzwa pale, watu wangapi wamepokea ule uongo? Si wengi sana. Kwa hiyo kudanganya watu kama darasani hivi afu hakujarekodiwa, nafuu yake ni kubwa sana, na unaweza ukaja ukawaambia, sababu unawadiriki haraka. Sasa utakapodanganya watu na habari zako zimeingia mtandaoni, wale wote waliosikiliza pale unaweza ukawapata ukawasahihishia. Yes. Kwa ni hatari, lazima mtu achukue tahadhari. Kwa hiyo sehemu ya kwanza katika ulimwengu, katika teknolojia hii sasa hivi ni mitandao. Sehemu ya pili ni kuandika vitabu kama vile anavyosema hapa Sheikh, kwamba wewe hata kama utakufa utaingia kaburini, zile habari zako zitaendelea. Sawa eh? Naam. Fatudhallilu ajyalan ba'daka, zitakuja kupoteza vizazi na vizazi baada yako. Watakunu anta almas'ulu anha, na wewe ndiyo utakayeulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu yattaqi Allah fi fatawahu, mtu unatakiwa muogope Allah katika hukumu zake, katika kutoa hukumu za mambo ya dini. Wa fi kitabihi, na katika uandishi wake, wa fi kalamihi, na maneno yake, wa fi hadithihi, na mazungumzo yake, wa fi muhadharatihi, na mihadhara yake. Fala yaqulu illa ma yaghlibu ala dhannihi annahu sawab, asije akazungumza jambo isipokuwa lile ambalo ana dhana kubwa kabisa kwamba hili ni sahihi. Wa in wafaqa alkitaba wa annahu muwafiqu alkitaba was-sunna, muwafiqu alkitabi was-sunna, annahu muwafiqu alkitabi was-sunna, na kwamba hilo jambo limewafikiana, muwafiqu alkitaba was-sunna, limewafiki Qur'an na imewafiki sunna. Umeelewana jamani eh? Na sasa hii masala hasa haya maneno yanawahusu wale ambao wana nafasi za kuzungumza mbele za watu kama maduati, mashekhe. Sasa hivi basi kila mtu anazungumza, yaani unaweza kukuta hata kiongozi, subhanallah, yani ni balaa kwa kweli katika zama hizi, si mpaka mtu awe shehe. Yaani sasa hivi utakuta mtu anachukua simu, sivyo eh? Anachukua simu kama hii na kamera, anaweka hapo mbele hivi, anajirekodi, si ndivyo eh? Anazungumzia mambo ya dini, na unakuta ndani yake hakuna usahihi, akimaliza hana uhakika, pengine muda mwingine akimaliza anatupa wapi? Anatupa wapi? Mtandaoni. Na jambo ambalo nimekumbuka sasa hivi ambalo linaingia hapa kwa 100% tena ni hatari zaidi yake, ni jambo ambalo wanalifanya wale waigizaji wanaochekesha watu, wale Waislamu. Si mnajua kuna waigizaji Waislamu wanachekesha kama yule nani yule Mkojani, anaitwa Mkojani, maarufu sana, wanamtumia katika kusambaza batili. Dalili kwamba wanamtumia Mkojani kusambaza batili, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Sharifu. Ni Sharifu nani? Ni Sharifu, anatangaza kutibu watu, sijui kwa nini, sijui yeye, ndio kama mnamjua. Huyu jamaa aliradiwa kuonesha kwa kusema kwamba anadanganya Waislamu, anatapeli watu mali, yani mambo kama haya. Si mkweli kwenye tiba zake, kuna ushirikina ndani na nini, mambo kama hayo. Sasa baada ya kuradiwa sana huyu bwana huyu Sharifu akatafuta watu wa kusawazisha, sawa. Na inapofahamika jamii huwa inawapenda sana waigizaji, hilo liko wazi eh? Na wachekeshaji hasa wale maarufu, kiasi cha kwamba hawa watu wakisema mambo watu wanaoingia. Na mfano Kuna msanii mmoja alifariki miaka ya nyuma huko, alikuwa maarufu sana, na huyo msanii ni kafiri, alikuwa anaitwa Steven Kanumba. Sawa, eh? Alikuwa ni msanii anaigiza mambo ya move haya bongo movies. Huyu bwana alipokufa watu walilia, si ndio jamani? Watu walifanyaje? Walilia. Tena katika waliolia na Waislamu wamo, wamepotelewa na nani? Kipenzi wao. Kipenzi wao nani? Steven Kanumba. Wakati Muislamu alikuwa anatakiwa afurahi, amshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu balaa lile limeondoka katika ulimwengu. Maana yule alikuwa anaeneza uchafu katika jamii, hilo jambo liko wazi. Na uchafu wa huyu mtu sasa hivi hayupo duniani, lakini uchafu wake upo haupo? Upo, unaendelea. Ndio uone kwamba namna gani watu mioyo yao waga inafungamana na wasanii sana, waigizaji hao hasa hao maarufu, na wanawatumia baadhi ya watu hawa wasanii kueneza mambo yao, kama wanavyotumika wasanii wa miziki kina Diamond na nani sijui kutangaza ushoga katika ulimwengu. Na jambo liko wazi, mwenye macho haambiwi tazama. Hawa wasanii wana wafuasi, wana watu wanawakubali katika jamii. Kwa hiyo yeye akishafanya jambo la ushoga, mfano akavaa hereni, akavaa akaweka kipini, akasuka nywele, akavaa mikufu, ana watu wengi sana wanamkubali katika miziki yake na mfano mambo kama. Bila shaka wale watu wataathirika na vile vitendo. Kuna kipindi hapa tulizungumzia kwamba sasa hivi vita inayotumika kupiga Uislamu sio silaha tena. Sio silaha, kwa sababu anajua kwa silaha Waislamu hatutowaweza. Kwanza hatutowamaliza kwa silaha. Waislamu wanamaliza kwa kupigwa kwa vita ya fikra, inaitwa ghazwatul fikri. Sasa miongoni mwa watu wanaotumika kuharibu fikra za watu huwa ni wasanii. Alafu yeye utamuona anajenga msikiti, si ndivyo eh? Mara sisi kapendeza, akavaa kilemba na nini. Kwa hiyo huyu anakuwa huku yupo kwenye uovu, mara akavaa msalaba, mara akafanya hivi. Yaani anatengeneza mazingira kuonekana Uislamu na Ukristo ni kitu. Sasa huyu ana watu wengi ambao wanamkubali. Unafikiri hawa watu hasa wale ambao hawachunguzi mambo vizuri au ndio wanachipukizi, wanakuwa wanayaona mambo kama haya, alafu wawe hamna watu wa kukemea mambo kama haya, hawa Waislamu wa kizazi hicho watakuwaje? Eh? Watakuwa wameisha kabisa. Hawatofautishi kati ya Ukristo na Uislamu, hawatofautishi kati ya mavazi ya kiume na ya kike, hawatofautishi. Wanaona sawa, hapa sasa kuna Uislamu tena, hamna kitu tena. Wanatumika wasanii hao. Nyie mkubali msikubali, lakini huo ndio ukweli. Shi'tum am abaitum, huo ndio ukweli. Sasa mfano nilikuwa nataka kusema ni mfano wa huyu msanii ambaye ni nani huyo? Anko Mkojani, ambaye anachekesha sana huyo. Huyo anatumia katika vichekesho vyake kuchekesha kuharibu dini, hasa katika mwezi wa Ramadhani mtukufu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakusanyika na wenzake pale, wanaanza kuchekesha. Naudhu billahi min dhalik. Wanachekeshea kwenye mambo gani? Mambo ya dini. Mambo ya dini. Yaani wanaweza akawa wana act kama wanaswali, alafu wanaweka kichekesho ndani ya nini? Ya swala. Hivi huyu Muislamu swala yake anakuwa anajua kwa uzito wa swala huyu? Anakuwa anajua kwamba mtu anapokuwa na swali anakuwa mbele ya nani? Anakuwa anajua. Alafu unaweza kukuta katika wanaoswali wale ndani yake kuna Waislamu na nani? Na Wakristo. Lengo ni kufanyaje? Kuchekesha. Sio dini, sio sehemu ya kuchekesha. Haya mambo ni mambo ya kikafiri kama tulivyoona huko. Hivi ni vitendo vya kikafiri ambavyo vinawatoa watu kwenye Uislamu, vinawatoa watu kwenye Uislamu. Ni hatari sana. Kama watu hawajui basi na wafahamu. Yaani yule anayeridhika hili jambo Ana uwezo wa kulikataza na hakatazi, na yule anayefanya, wote wa hukumu yao ni moja. Sema mimi Mkojani, na msikia Muislamu anasema yeye nampenda sana, namkubali kweli kweli. Hana maliki nas, namkubali anakuchafulia dini yako, ndio namkubali. Kwa sasa huyu dogo alimtumia Mkojani kumuonesha kwamba yeye ni shehe na anafanya tiba nzuri na zinafaa. Mkojani ndio akusafisha kweli. Hii ni ishara kwamba wewe ni nani. Yaani wewe ukimtumia Mkojani akusafishe, hii ina maana nini? Hii ina maana kwamba wewe na Mkojani wote kitu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalil, si ndio? Almar'u ala dini khalili, mtu huwa yupo kwenye dini ya rafiki yake. Unataka kumjua mtu, mwangalie rafiki yake, basi naye atakuwa hivyo hivyo. Kwa jamani, ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu na tumeukubali Uislamu na hatujalazimishwa, na mtu alazimishwi kuwa Muislamu. Sasa ukishakuwa Muislamu lazima ufate Uislamu kama Uislamu unavyotaka, lazima ufate Uislamu kama Uislamu unavyotaka. Kwa hawa wasanii hawa ambao sisi tunawatazama, tunawapenda, tunawasifu, sisi nini, hawa wanachafua dini. Na nukta nyingine katika mifano ya hawa wasanii wanaochafua dini, wakitaka kuigiza uganga, kama mtu anataka kuwa mganga, yani akitaka kuigiza kwamba yeye ni mganga, anakuwaje? Anavaa mavazi gani? Anavaa nini? Atavaa kanzu au atavaa shati msuli na kofia na kilemba, si ndio hivyo? Wanaigiza hapo uganga. Hii inaashiria nini? Kama waganga ni watu gani? Ukitaka waganga washirikina Waislamu, hawa ni wasanii. Hao ni nani? Tena hao wasanii ambao wanajinasibisha na Uislamu, na hivi ndivyo wanavyofanya Uislamu. Sasa hawa kama hawatopatikana watu wa kusema kuwazindua Waislamu kuhusiana na haya tabia hizi na haya wanayofanya katika mitandao, wasipopatikana watu wa kuwazindua Waislamu, Waislamu wataharibika wote. Itakuja kufikia kipindi ushirikina jambo la kawaida. Na sasa na ndiko tunakoelekea, sababu ushirikina sasa hivi si uko wazi, watu wanatangaza wazi kabisa kwenye mitandao wazi na kwenye mabango wanabandika barabarani, tangaza ushirikina, ishakuwa jambo la kawaida. Yaani jambo baya katika jamii sasa hivi ni wizi, sivyo? Kuiba ubaya kwa watu, lakini kufanya ushirikina hawezi kusikia watu wanastaajabu kufanya ushirikina. Kisikia mwizi hapo watu watasema kweli kweli, kwani anaiba? Kwa nini? Kwa sababu ni jambo linafungamana na nafsi za watu. Kachukua mali ya mtu, kwa hiyo mtu anaumizwa na kile kilichochukuliwa. Lakini jambo ambalo linafungamana na haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu hatuna habari naye, ambao ndio jambo kubwa kuliko yote. Nasallallahu salamata wal afia. Insha Allah Taala ataishia hapa, kesho insha Allah tutaendelea mpaka pale tutakapowafikishwa kufika. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.